Mzaramo, naona leo utaniambia kwa nini nyani apiki chai ama vipi?
Nyani apiki chai, nyani anywi chai.
Anywi chai.
Haya, kuipata chai ndio mtihani. Kibiriti utapata wapi? Kijiko, birika, moto utawashaje? Sukari, mwisho wa siku unaenda kula mahindi huko bondeni ya watu. Ala, si unajua tena.
Sawa bwana, ulikuwa ni mchezo ambao watu wengi sana walikuwa wanatazama ubora wa Simba, pengine utaleta taswira gani kuelekea kwenye michezo yake iliyobaki, na nyinyi mmesema mna kampeni ya kushinda kila mchezo. Wagosi wa kaya leo hapa wamewapa kipimo sahihi kweli kweli?
Timu ya Coast ni nzuri, ndio maana wengi wanaokuja huwa wanaadhirika. Na sisi tulivyocheza mzunguko wa kwanza tulikuja tulipata matokeo kipindi cha kwanza kwa kuwafunga kwa goli 2, lakini kipindi cha pili walirudisha na zaidi wakaenda mbali, wakasema bwana alikuwa mchezaji wetu anaenda kufunga la tatu, refa kamaliza mpira. Umeona? Kwa hiyo ina maana huwezi kucheza na mtoto mdogo. Sisi tunajua hili tayari, hii familia wengine kwa hiyo sisi tutakayokitwa familia kama hii familia ya GSM hii.
Familia ya wengine kumbe.
Na wao wenyewe wanajitangaza, sio kwamba sio mimi tu ninasema, wao wenyewe wanasema ni familia ya GSM, na wewe mwandishi unaona.
Mimi naona nini bwana?
Unaona.
Mimi najua mlisema ndugu zenu.
Si unaona familia ya GSM. Sasa si GSM na sisi si kitu tofauti.
Kausikaje sasa? Nyinyi mmecheza na Coast leo.
Coast sawa, lakini ni familia ya GSM.
Kwa hiyo mmecheza na wawili hapa.
Hamna. Tumecheza na familia ya GSM. Na wametoka, walikuwa na mzigo mnono hapa walioahidiwa, sema wameukosa kwa ubora wa Simba ya ubaya ubela. Unajua tunapoelekea kila mwana Simba anahitaji matokeo. Umeona? Kwa hiyo hii mechi ilikuwa ya kisasi leo kuhakikisha kwamba Simba anachukua pointi 3. Na Simba kila mechi inayokuja, sidhani kama wachezaji wanaambiwa kuna mechi tunaenda kuicheza ni rahisi. Sisi kila mechi tunayoicheza ni ngumu mpaka ubingwa. Kwa hiyo Simba hafungwi. Simba hakuwahi kufungwa. Simba aliwahi kudhurumiwa mara moja. Basi hakuwahi kufungwa, aliwahi kudhurumiwa mara moja kwenye ligi hii ya NBC.
Ndio msimu huu, na maana unataka kusema kwamba hakuna mchezo ambao ulipoteza kwa haki? Mchezo mmoja ambao uliupoteza ni sio kwa haki?
Ukitaka kujua hilo na nikueleze kwa mapana pamoja, unajua lakini unataka mimi nikwambie kwa undani. Mechi ya Yanga na Simba iliyokuwa ya goli 1-0 ya Ramadhani Kayoko ilikuwa mechi batili. Ilikuwa mechi ni ya fedhea, mechi ni ya dhulma. Imeonekana hakuna mchambuzi hata mmoja aliyokaa kimya juu ya ile mechi. Na kwa kuthibitisha hilo, yule mwamuzi akatupiwa virago kabisa, akae mbali na mpira. Hata huko kwenye ndondo kapu mitaani walikuwa hawamtaki Ramadhani Kayoko.
Ajira imeharibika.
Ilikuwa hivyo. Sasa wamekwenda wameona mtoto mdogo ndo wameanza kumrudisha kimya kimya. Unamuona anarudi. Lakini ile yote ni kwa ajili alidhulumu Simba. Kwa hiyo bodi ya ligi wakasemaje, huyu pale kavuruga, hebu kaa kwanza pembeni. Akakaa pembeni, nyewe wote mashuhuda, hatukumuona siku chungu mzima. Amekuja hapa mechi ya Ken Gold na Fountain Gate ndo nimeanza kumuona anachezesha. Na mechi ya pili nadhani alikuwa nadhani kama first official hapa mechi ya Azam, si ndio? Ina maana ni kwa ajili ya ile dhulma aliyofanya, na mimi sidhani wale walioshinda wameshangilia tu kwa kuwa ndio tabia yao mbaya, lakini ushindi kama ule kwa Simba sie hatuwezi kushangilia na wala hatuwezi kujinadi kuwa tumemfunga Ngogwe. Ka sisi tungemfunga kwa hali ile.
Yanga wanasema wanajua namna ya kukuadhibu kwa sababu kwenye rekodi hiyo mechi ya dhuluma unahitaji na kuna mechi tatu nyuma pia umeumia. Kwa hiyo manake nyinyi ni kama unavyosema mai wangu wanasema, yani nyinyi ni ndo wenza wao kwamba mwasumbui.
4 mfululizo.
Nimekutajia moja, lakini nikikutajia tatu kuna moja ya tano.
Kuna nyingine?
Ya tano hamna mtu asoiona. Ile ya tano imefanya Simba kuleta watu wapya hawa. Kwa sababu gani wale wengine walitoka? Kwa sababu ya ubadhirifu. Ndio maana ukaona wengi kwenye kundi lile, wengine wameenda huko Arabuni, sijui timu gani huko, beki wetu yule, lakini wengine wamewachukua.
Wengine wamewachukua.
Unamuona baada ya tano Baleke alikuwa anapita na simu anapiga selfie na wachezaji anashangilia. Yaani sisi tumekaa jukwani tunalia, yeye kule tulompa majukumu akatupe furaha, anapiga selfie, wanacheka. Watu wanacheka, wanafurahi pamoja, wanagongeana. Kwa hiyo viongozi wakaona bwana hii haiwezekani, ubadhirifu. Kwa hiyo ukaona fagio likapita. Si umewaona wapo sasa hivi wengine? We anza tu kwenye goalkeeper, anza kwenye fullback, anza wapi wapi, ukienda utaona katika zile tano. Au nyie hamuoni Kaina? Hamuoni wewe?
Ndio maana kumbe mlisajili kwa kasi.
Unaona? Ina maana ndio maana sasa hivi tumeleta watoto wadogo, watoto wana nidhamu, watoto wanakwenda kufanya kazi kubwa. Unamuona leo Shomari Kapombe star. Au msikie hata mchambuzi mmoja kusema Shomari Kapombe kachoka. Shomari kachoka. Walikuwa wanachomeshwa hawa ndugu zangu ninyi. Hawa walikuwa wanachomeshwa hawa wachezaji. Kwa hiyo sasa hivi umeona tuna timu nzuri, rotation nzuri kabisa leo. Hii mechi sisi pamoja tunajua ya upinzani, lakini mwalimu leo akasema hapana, we Diblo Fernandez Mavambo, hebu nenda pale kafukie vilaka vya uwanjani vile. Leo umemuona anafanya, lakini Elia Mpanzu Kibisa wala, huyu nikimtajaga Nabii Elia Mpanzu Kibisa wala, huyu nikimtajaga kwa sababu uwezo wake anaonyesha uwanjani sawa na Musonda 19. Elia Mpanzu Kibisa wala sawa na Musonda 19.
Sasa hivi kaenda kwa Musonda tena.
Kwa uwezo wake, uwezo anauonyesha sawa na Lulu ya Hamisa Mobetto watano.
Yaani Musonda ule wa Yanga.
Elia Mpanzu Kibisa wala.
Lulu Hamisa Mobetto
Azizi K. Si ndio lulu yake Hamisa Mobetto?
watano.
Yaani Mpanzu mmoja huyo.
Sawa sawa watano. Ukija kwa Pacome Zouzoua sawa na Pacome 7. Sasa
Chama wangapi? Wanaingia chama wangapi?
Kama wangapi?
siku Chama inaweza kwa 14 kwa sababu sasa hivi amezeeka sana na shughuli unaiona akichezeshwa kule anaingia dakika 5 za mwisho na benchi walinazeesha.
Mpanzu mmoja chama wangapi?
Inafikia hatua wakati mwingine tumeona kwenye mechi ya kimataifa achezi alikuwa nje anasinzia, na nye shuhuda. Simliona ile picha anasinzia? Kaina, usifiche vitu bwana.
Bwana Mzaramo.
Mimi nakutegemea we mkweli bwana. Ukumuona anasinzia?
Kwa hiyo maana
Anasinzia. Kwa hiyo ina maana ukija kule unaweza kuwapata Chama 12 kwa ile kasi anavyochukua mali, anavyowatambuka watu. Sasa usifanye mchezo, sio Chama yule alokuwa anacheza lunyasi. Mwenye shughuli yake sio yule. Huyu Chama sasa hivi anaingia dakika 15, wao wenyewe waliokuwa nao hawamwamini. Kwa hiyo ina maana mimi nikwambieni tarehe 8 Ngogwe anaweza kufa kipigo cha mbwa mwitu. Kwa sababu gani?
Kisasi na alama tatu.
Kama Elia Mpanzu ataamka vizuri, Kibu Dennis ataamka vizuri, kwa sababu Kibu kwanza ana ugomvi na Ngogwe. Kibu akiwa na mechi ya Ngogwe inakuwa mechi ya kisasi kwake. Washamziaki, washafanya nini, mambo mengi. Kwa hiyo ndio maana unaonaga Kibu akiwapata wale, akiwakanda anawakanda kweli kweli. Anatamani kuwakanda. Akiamka Kibu vizuri. Leo na Ateba Mbida akiamka vizuri. Aisee wale inategemea kwa sababu kocha leo kapata changamoto.
Mukwala usimsahau bwana Mzaramo, eh? Mwaka unamkataa.
Vitu kocha leo kapata changamoto. Vitu alivyovifanya Mukwala aisee hatuvisemi kwa sababu ye mwenyewe leo usingizi wake utakuwa mbaya, kwa sababu anahakikisha huu ndio mwendelezo wa kuwa Mukwala anaondoka na mpira kila siku, kwa sababu umeona akafunga magoli, katengeneza nafasi, tumemsajili Mukwala ili afunge, lakini leo wana Simba wote wamefurahi kuona Mukwala anafanya vile vitu, kapiga hat-trick kwenye mechi ngumu kabisa. Na sio ya mjomba na shangazi, sio ya dada na kaka, sio ya mama mdogo na shemeji yake, mechi ngumu kabisa. Umeiona hiyo kosti, walikuwa wamekuja wanahitaji matokeo, lakini Mukwala nafasi alizopata zote kati ya mkono mpira nyavuni. Kwa hiyo kocha anaenda kujiuliza, huyu tena niweke na Ngogwe aondoke na mpira wake? Anafikiria au nimweke huyu huyu Leonel Ateba ambaye mechi na Azam alikuwa kwenye wakati mzuri, alikuwa akiweza kuchukua mali, anageuka, anapiga chenga, anawasubiri waje, anawapa watu, tunaondoka. Kwa hiyo itakuwa balaa, lakini ukimwangalia dogo kabisa Ladack Chasambi, hii furaha yangu mimi ya moyo wangu nikimuona anaingia huwa nafurahi sana, kwa sababu anawapita watu makwapani, lakini akikupa nikupe, ukimpa anakimbia kama simbilisi. Sasa na wale mabeki wao sasa hivi wamechoka na sindano, mapaja masozi hakuna. Yuko yule mmoja wa kulia sasa hivi nasikia anatembea magongo. Sindano mbaya wewe.
We bwana, Mzaramo umeyapata yote.
La haula wala quwata. Ya, una habari watakucheka watu.
Nisime.
Yule mmoja fullback ya kulia yule. Sasa hivi hata miguu tena na miguu yake ilikuwa ndembe ndembe. Sasa hivi hachezi kabisa. Yule fullback ya kulia nani wanamuita Otuhula. Yuko wapi?
Ya, si injury wanasema kwamba ameumia.
kisha habari yake.